الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo tunazungumza suala linalohusiana na ziara, ziyaratul qubur, kuzuru makaburi. Uislamu umezungumza nini kuhusu masala ya kuzuru makaburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mielekezo gani kuhusu jambo hilo? Na je, hili la kuzuru ni ibada ama si ibada? Tunaona la kuzuru makaburi ni moja kati ya ibada na ni moja kati ya sunna iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa malengo, na malengo yenyewe tutayazungumza biidhnillahi alkarim. Imewekwa sharia ya kuzuru makaburi lilitiadhi biha, kwa sababu watu kujipa mauidha, waaidhika watu na kule kuzuru makaburi. Wa tadhakkuri alakhirati sharitatun alla yaqula indaha ma yughdhibu rabba subhanahu wa ta'ala kaduai lmaqburi walistighathati bihi min duni llahi ta'ala. Sema na kukumbuka akhira ni sharti mtu asiseme mbele ya makaburi pale anapokwenda kuzuru makaburi, asiseme yenye kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, asiseme yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kama mambo gani? Kaduai lmakburi, kama kumuomba yule aliyezikwa, walistighathati bihi, na kutaka misaada. Manake istighatha ni mtu kutaka msaada ikiwa ana matatizo ya mvua, ili inyeshe ile mvua, au msaada mwingine yoyote. Kwa hivyo nasema mbele ya kaburi usiseme ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, kama kumuomba yule aliyekufa, kutaka msaada kwake, au tazkiyatihi, ama kumtakasa, kumfanya huyu mtakatifu, huyu hana wasiwasi, tahara. Walqat'i lahu biljanna, na kukatikiwa kwamba kuwa ni wa peponi, wa nahwi dhalika, na mengineyo. Haya hayakuruhusiwa kisheria kabisa wakati mtu anapofanya ziara. Kwa hivyo ziara ni jambo la sharia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atumsema, inni kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, mimi nilikuwa nimewakataza nyinyi kuzuru makaburi. Fazuruha, haya zuruni. Akatoa amri, zuruni makaburi. Fa innaha tudhakirukum alakhirah, hakika ziara za kuzuru makaburi huwakumbusha nyinyi akhira. Wala tazidukum ziyaratuha khaira, na kule kuzuru kwenu makaburi litawazidishia ya khairi. Faman arada an yazura falyazur, yoyote mwenye kutaka kuzuru makaburi basi na azuru. Wala taqulu hujra, musiseme maneno ya kipuzipuzi, maneno yasiyokuwa na maana musiyaseme katika makaburi. Maneno yasiyokuwa na maana kama maneno gani? Maneno ya kutaka msaada kwa maiti, maneno ya kumfanya kumtegemezea yule aliyekufa, mambo ambayo hufai wewe kuyategemeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno ya kipuzi mengine kama kwenda kulia katika makaburi.
Na kumshitakia yule aliyekufa mambo fulani, kama jinsi yanavyofanywa hayo katika makaburi ambayo ni maarufu sana, ambao watu hufunga safari hasa kwa sababu ya makaburi kama hayo. Na tutaeleza katika mazungumzo yetu masail yanayohusiana na kufunga safari kwa sababu ya makaburi, na mtu ameruhusiwa kufunga safari kwa jambo gani au kwa lipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametoa amri watu wazuru makaburi. Walmaqsudu min ziyarati alqubur, na makusudio ya kuzuru makaburi, hiya intifau zairi, ni kunufaika yule mwenye kuzuru, bidhikri lmauti, kwa kukumbuka mauti, walmauta, na kukumbuka wale wafu waliokufa. Yeye akumbuke mauti na akumbuke wale waliokufa. Wa anna maalahum imma ila aljanna, na kwamba marudio yao wale waliokufa imma ni peponi, wa imma ila nar, na imma ni motoni. Wa huwa algharadhu alawwalu min aziyara, hilo ndilo lengo la kwanza la kuzuru makaburi. Ningeomba mukulike sana ninayoyazungumza, na ikiwa kuna shubha yoyote mtu aitoe shubha kama hii, kwa sababu tunataka mielekeo ya sawa kwenye hili ambalo limevurugwa sana na ni jambo la ibada, na wanaoongoza katika kulivuruga hili ni mashekhe kwa jina ya kuwa litendekalo katika masala ya ziara wameitia katika ibada. Tayib, umeona makusudio ya kuzuru ni hayo yaliyoelezwa katika hadithi na jinsi wanavyoni walivyotoa faida. Sasa je, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe kazuru makaburi? Naam, waqad zara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilizuru kaburi la mamake. Alipolizuru kaburi la mamake, fabaka wa abka man haulahu, akalia Mtume akawaliza na wale ambao walikuweko karibu na yeye au waliokuwa pambizoni na yeye au waliolizunguka kaburi kama lile. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolizuru kaburi la mamake alilia, akaliza na walioko pamoja na yeye. Sasa riwaya mbili, aliulizwa ama kuna kuulizwa na Umar, lipi linalokuliza ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimemtaka ruhusa Mola wangu nimfanyie istighfari mamangu, hakuniruhusu. Nikamtaka ruhusa Mola wangu nimzuru, akaniruhusu. Kwa hivyo zuruni makaburi, hakika makuzuru makaburi huwakumbusha nyinyi akhira. Riwaya ya kwanza. Riwaya nyingine ya Buraida asema, aliponikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia istighfari, nililia kwa ajili ya kumhurumia mamangu na moto. Nililia kwa ajili ya kumhurumia mamangu na moto. Sisi mutuichao mawahabi tukasimama pale pale kwenye udhahiri wa riwaya ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokatazwa kumfanyia istighfari mamake alisema kwa ajili ya kumhurumia na moto, khalas. Lakini tunasema wenye kinyume na dawa hii wanasema ya kwamba ni katika akida zao mawahabi, mamake Mtume na babake Mtume motoni. Mbona huzungumza kwa nshindo wa kisampuli hii? Si tunasema riwaya inavyosema, na wewe chia akili. Alilenga vipi Mtume kusema hivi? Kama hatukuelewa tuelezeni. Siseme ni katika akida za mawahabi babake Mtume na mamake Mtume motoni. Mamake Mtume, Mtume alipomfanyia ziara akasema hivyo kwa riwaya mbili. Kwa kukatazwa nililia kwa kumhurumia mamangu na moto. Kwa hivyo nyinyi zuruni, hakika kuzuru makaburi huwakumbusha nyinyi akhira. Ama kuhusu baba, ni msema wawe kidao husema babake Mtume motoni, ni hivi, ni hadithi pia. Ni mbedui kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, ya Rasulullah, Babangu alikuwa akiunganisha kizazi, babangu alikuwa akifanya wema kadhaa, babangu alikuwa na tangamano kadhaa. Akataja yule mbedui mema mazuri aliyokuwa akiyafanya babake katika uhai wake, akamuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kisha yule mbedui akamwambia Rasulullah, kwa hivyo babangu hivi sasa uko wapi? Na alikuwa amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huwa finnar, babako uko motoni. Mbedui akamwambia Mtume, haya wa aina abuka, na babako uko wapi? Kiwa babangu uko motoni na babako uko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haithuma mararta biqabri kafirin fabashirhu binnar, namna utakavyopita kwenye kaburi la kafiri yoyote mpe bishara ya moto. Sasa alipomwambia hivyo akamwambia Rasulullah, ngoja. Mtume akamsubiri, akapiga shahada, akasilimu. Akasilimu ule mbedui. Katika kusilimu kwake kisha akasema, walikuwa wafichi kitu, akamwambia Rasulullah, nimesilimu kwa sababu ulikuwa umenipata bunno. Kila mpitapo kwenye kaburi la kafiri nilipe bishara ya moto, kila mpitapo kaburi la kafiri nilipe bishara ya moto, ikawa itakuwa ndiki na nitabu. Akasilimu. Sasa kwa riwaya hizi sisi ndio tunasema hivyo. Mbedui ilivyotokea Mtume kajibisha hivyo, ziara yake ya mamake Mtume akasema hivyo. Sasa nyinyi mkisema ni katika akida yao mamake Mtume na babake Mtume motoni, semeni yalivyo, musiseme kichuki na kuwapa watu picha ya kwamba kuwa hawa maadui hata kuwampeleka mamake Mtume na babake Mtume motoni. Ni uelewa wa riwaya, tumezielewa kinamna hiyo. Kama sivyo, sema ndivyo mvipi? Khalas. Kwa hivyo hivi ndivyo jinsi ilivyothubutu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya kama hii ni dalili ya kwamba kuwa alizuru, kwa hadithi mbili ya Abi Huraira na hadithi ya Buraida. Msikilize Iyadh asemaje. Iyadh asema wa sababu ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam, na sababu ya kuzuru kwake Mtume rehma na amani zimshikie yeye, qabraha, kabri ya mamake, annahu qasada quwwata almau'idha, ni kuwa Mtume alikusudia nguvu za kujiaidhisha, wa dhikra, na kujikumbusha, bimushahadati qabriha, kwa kule kulishuhudia kabri lake, kushuhudia kabri la mamake. Naam, imethubutu kwamba kuwa Mtume amezuru. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu huyu akapita kwenye kabri siku moja, akamuona mwanamke uko mbele ya kaburi na yuwalia mwanamke kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu, wasbiri, kisha usubiri. Akamwambia hivyo Rasulullah. Wanavyoni wasema akiwa mmoja ni Albani kwenye kitabu chake Ahkamul Janaiz, falam yunkir ala almar'ati qu'udaha inda alqabri, Mtume hakumkataza huyu mwanamke kule kukaa kwake kabrini. Wa takriruhu hujja, na kukubali kwa Mtume jambo ni huja. Likafanywa jambo mbele ya Mtume na Mtume akanyamaza kimya, hii ni huja. Kwa hivyo hakumkataza kumwambia usije katika kaburi, lakini alimwambia mche Mungu na usubiri. Hii ni dalili ya kwamba kuzuru makaburi ni jambo ambalo lipo kisharia, na Mtume kazuru na akamuona aliizuru, na asimkataze kabisa, isipokuwa akampa mawaidha ya kusubiri na kucha Mungu. Manake kucha Mungu ni usiseme yasiyostahiki kusemwa katika makaburi, usende kukongoea katika makaburi, usende kulia katika makaburi na kushtakia maiti mambo ambayo hayastahiki kufanywa na ambaye si yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Katika haya makala niliyoyazungumza, pana kujuzu kuzuru kwa makaburi ala al-itlaq, moja kwa moja, sawa tena mwenye kuzuru awe ni mwanamume na sawa mwenye kuzuru awe ni mwanamke, juu ya khilafu ambapo kuna baadhi ya wanavyuoni mpaka sasa waona uharamu wa kuzuru makaburi kwa wanawake, lakini nguvu ziko kwenye kujuzu hilo, kwa sababu la kukumbuka mauti latakikana kwa mwanamume na kwa mwanamke, isipokuwa tu nidhamu ya kisheria iwe ni ya hali ya juu. Mwanamke aamuapo kwenda kufanya ziara, Na isiwe jambo la kukariri siku zote kulingamana na nyoyo zao na wao walivyo, na kutochelea fitna. Na binisbati ila zamani na hadha, zama tulizo nazo, tarkuha au la, kwa sababu khaufa min alfitna. Lakini kwa msimamo wa baadhi ya wanavyoni pia ametiwa mwanamke kujuzu kuzuru kaburi, na ni hadithi sahihi ya Aisha radhiallahu anha, mpaka kutaka kufundishwa nikienda kaburini mimi nsemeje, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha. Na sawa mwenye kuzuru au mwenye kuzuriwa awe ni Muislamu ama awe kafiri, kwa kule kutopambanuliwa. Alhafidh asema liadami listifsali bidhalika, kwa kukosekana kule kupambanuliwa. Kwa hivyo ina maana Muislamu aweza kumzuru hata makaburi ya makafiri, isipokuwa la kuchungwa ni hili: unapozuru kaburi la Muislamu kuna mafunzo tumeambiwa. Kwanza toa salamu, unatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, basi unawaombea na dua, salamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na mengineyo katika vile jinsi ilivyothubutu. Amani iwe juu yenu majumba ya watu waumini, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu tutakutana na nyinyi. Baada dhalika, kila dua iliyothubutu katika kumuombea yule aliyekufa, fa ahlan wa sahla, muombee haya kwa makaburi ya Waislamu. Ama kwa makaburi ya wasiokuwa Waislamu, huna haki ya kutoa salamu wewe wala kufanya maombi ya aina yote, isipokuwa ni kutoa bishara tu ya moto kulingamana na vile alivyoshiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifungu kinachofuata ni kutojuzu kufunga safari kwenda kwenye kaburi lolote linalodai, na kila kitu nitakizungumza kwa ushuhuda. Haifai kufunga safari kwa ajili ya kaburi aina yoyote. Kwa hivyo ina maana haifai kufunga safari kwa sababu ya kaburi la Mamburui ambao watu husafiri. Haifai kufunga safari kwa sababu ya kaburi lililoko Kipini na hakuna yoyote ndani ya kaburi hilo, ni mtanga tu. Manake ule alozikwa Kipini alizikwa Lamu, si Kipini, pale mashhad tu kwa maneno yao. Kwa hivyo kulitukuliwa tu sehemu ya mtanga ukazikwa, ili watu wale ambao ni ubadul qubur, wapendao kuabudu makaburi, Lamu ikiwa ni mbali, basi hapo Kipini karibu. Haifai kufunga safari, ni wakati lazima tuambiane waziwazi. Wala haifai kufunga safari kwa sababu akaburi lolote katika makaburi ya Lamu ambao ni mu'taraf yanayojulikana, haifai kufunga safari. Haifungwi safari kwa sababu ya makaburi. Kujuzu kufunga safari kwa hadithi sahihi ni kufunga safari kwa sababu ya misikiti mitatu mitakatifu: msikiti wa Haram, Haram ya Maka na Haram ya Madina na Baitul Maqdis. Ndilo linalojuzu mtu kufunga safari kwa sababu ya misikiti hiyo. Kwa nini? Kwa natija kubwa ipatikanao kwa misikiti hiyo kwenye swala. Swala katika msikiti wa Haram kwa hadithi sahihi ni 100,000 kwa usiokuwa msikiti mwingine. Yaani ukiswali hapo ni 100,000. Ukiswali msikiti wa Madina ni 1,000. Ukiswali Baitul Maqdis haki ni 500. Hakuna msikiti mwingine wenye kupanda daraja ya swala ya yoyote ndani yake mbali ya misikiti mitatu hiyo. Sasa watu wakajuziwa kufunga safari kwa sababu ya misikiti hiyo. Je, msikiti wa Madina likiweko na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye rumu ya Bibi Aisha, wafunga safari kwa nia ya lile kaburi au wafunga safari kwa nia ya hija kisha nia ya kaburi kama vile jinsi wanavyodai? Safari nia yake ni ya hiyo hiyo misikiti, haiwekwi nia ya kwenda kulizuru kaburi la Mtume kabisa. Tusikilizeni wanavyoni vile jinsi wanavyozungumza na uelewa wao katika hii hadithi, na sisi tumefuata uelewa huu na hadithi ambazo mmezitegemea.
Ili lipate kujuzu kwamba kuwa safari uliyoifunga kwa sababu ya kaburi la Mtume, tutaziangalia hizo hadithi zilivyo. Sikiliza wanavyoni wasema, haifai kufunga safari kwa sababu ya ziara ya makaburi kwenye kaburi lolote kati ya makaburi yanayoidai katika dunia. La mwisho ni hilo kaburi la Mtume. Hufai kufunga safari kwa sababu ya hilo kaburi. Twaib, kwa kuthubutu hadithi. Hadithi iliyothubutu ni ipi? Nitawasomeeni. Kwanza sikiliza makusudio. Sema wal maqsudu bihadha, makusudio ya hili la kutofaa kufunga safari kwa sababu ya kaburi, annahu la tushaddu rihalu illa ila ayi makanin fil ardi, haifungwi safari kwa sababu ya pahala popote katika ardhi, likasdi libadati bihadha shad, kwa kukusudia kuabudu kwenye kufunga kwako huku safari. Lianna alamkinata allati tukhassasu bishaddi rihal, kwa sababu sehemu zilizohusishwa watu kuzifungia safari, hiya almasajidu thalathatu faqat, ni misikiti mitatu peke yake. Wa maadaha, isiyokuwa hiyo misikiti, min alamkinati, kutokamana na sehemu, la tushaddu ilaiha rihal, hazifungiwi safari. Faqabru nabii sallallahu alaihi wasallam, kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu ilaihi, halifungiwi safari, watu kufunga safari kwa sababu ya kabri la Mtume. Wa innama tushaddu rihalu ila masjidihi, hufungwa safari kwa sababu ya msikiti wake. Fa idha wasala almasjida, mtu anapofika msikitini, fa inna rijala yusannu lahum ziyaratu qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, wanaume itakuwa yasunishwa ni suna kwao kulizuru kabri la Mtume. Sasa itakuwa mambo ni mepesi mno. Umeenda zako hija, ni hiyo hija safari yako, na misikiti ni hiyo mitatu, ndiyo nia yako. Kwenda msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko ulikojuziwa kuifunga safari na watu huenda. Na kwa kuwa umeenda ndani ya msikiti wa Mtume na kaburi sasa liko hapo karibu, basi ikawa nsuna na wewe kufanyeje? Kulizuru lile kaburi, si kwa kuwa umesafiri kwa lengo la lile kaburi kabisa. Umesafiri lengo ni msikiti. Kwa kuwa na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam liko kwenye hiyo hiyo rumu ya Bibi Aisha, ni karibu na huo msikiti, fa ahlan wa sahla, ikawa ni suna kwako kuzuru. Kwa hivyo usichangaze ya kwamba iko safari ya kulizuru kaburi kwa sababu ya hadithi feki feki ambazo zinastadiliwa sana mbele ya umma la kujuzu hilo, na hizo hadithi zipokeeni, ndizo hizi. Riwaya ya Baihaqi na Tabrani an Ibn Umar, wal hadithu maudhu, hadithi yenyewe ni maudhu. Hadithi hii kuwa maudhu, alikachikiwa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah kwamba kuwa hadithi hii ni maudhu, na ikazungumzwa na Al-Albani katika Dhaifu al-Jami'u as-Saghir wa Ziyadatu safha 800, na Ibn Taymiyyah akaipitisha kwamba kuwa hii hadithi ni maudhu. Hadithi maudhu ni hadithi kuwekwa, ni mtu tu akaisinanga akaiwekea akambandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti nasema man hajja fazara qabri, yoyote mwenye kuhiji akalizuru na kabri langu, baada wafati, baada ya kufa kwangu, kana kaman zarani fi hayati, atakuwa kama aliyenizuru mimi katika uhai wangu. Hadithu maudhu, ni hadith maudhu. Hadithi nyingine, man zarani baada mauti, mwenye kunizuru mimi baada ya kufa kwangu, fakaannama zarani fi hayati, kama alonizuru katika uhai wangu. Wa man mata bi ahdi lharamaini, na mwenye kufa kwa mmoja kati ya haram mbili, akafa Maka au akafa msikiti wa Madina, buitha min alaminina yauma alqiyama, atafufuliwa ni katika wenye kuaminika siku ya Kiyama, wenye kupata amani siku ya Kiyama. Hadithun ambao isnadi yake ni majhul, kwa hivyo ni hadithi feki vile vile. Hadithi nyingine wanaoistadili nao, manzarani fi mamati, mwenye kunizuru mimi katika kufa kwangu, nimekufa, Kana kaman zarani fi hayati, atakuwa kama alonizuru mimi katika uhai wangu. Wa man zarani, na mwenye kunizuru mimi, manake kwenye kabri lake, hatta yantahia ila kabri, mpaka akafika kwenye kabri yake, kuntu lahu shahidan yauma alqiyama, mimi nitakuwa ni shahidi, nitamtokea ushuhuda siku ya Kiyama, au qala shafian, au mimi nitanshufaia siku ya Kiyama. Hii hadithi imetolewa katika kitabu Dhuafai. Ni hadithi tatu ambazo zote hazikusihi la kwenda kulizuru ati kusafiri kwa nia ya kuwa umeenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallama, sio lengo la nini? Sio lengo la msikiti. Hadithi ya kufaa wewe kufunga safari ni hadithi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, haifungwi safari isipokuwa kwa misikiti mitatu tu: Almasjid alharam, msikiti wa Makka, haram ya Makka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, akikusudia haram ya Madina, wal masjid al-Aqsa, na masjid al-Aqsa ambao ni maarufu. Hii ni riwaya ya Bukhari, kitabu fadli salati fi masjidi Makka wal Madina, babu fadli salati fi masjidi Makka wal Madina, na riwaya ya Muslim, kitabu al-Haji, babu fadli salati bi masjidai Makkah wal Madina. Hii ndiyo hadithi. Hakuna ruhusa ya kufunga safari ya kwenda kwenye kabri lolote, kwa sababu safari ya kabri lolote ndizo zile shubha zinazopatikana katika zile ziara, na hatuna budi kuzieleza wazi wazi, kwa sababu ni haki. Ndugu zangu katika imani, ile ziara lengo lake ni kuikumbuka akhira na kukumbuka kifo na kuwakumbuka wale walokufa. Jambo la kukumbuka siku zote jamaa, sinilataka mtu awe na umakinifu fulani ya kuweza kulifikiria lile alilolengeshwa. Lakini tunavozuru sisi, ni kweli zile ni ziara za mtu kukumbuka kifo na mtu kukumbuka walokufa na mtu kukumbuka akhira. Hebu ukweli na usemwe bila kuangaliwa mikao na kuangalia kwamba madhahibu. Mtu aseme ukweli hivi vile namna tunavotoka na mijingoma na mabendera na makundi makundi ya watu, sampuli sampuli, wanaume kwa wanawake, sisi twenda kufanya ziara. Mkweli kuna kukumbukwa akhira jamani pale? Au kutakuwa kila mmoja kukumbuka utamu na hamasa na raha ile nyimbo ambao anaimba katika barabara kule kwenda kuzuru? Bila shaka ni hivyo, kwa sababu la kukumbuka linataka umakinifu na la mtu awe na fikra. Fikra yako pale huwa ni mauti, ama fikra yako huwa ni kucheza. Na hapo jamaa hawataki kuambiwa. Hakuna masala ya ziara hivi jinsi tunavyozuru sisi na hivi jinsi inavyofanywa tunavyoshuhudia, Sheikh, kutokewe kwa mikao barabarani kwenda katika makaburi, kisha na katika makaburi yanayopatikana ni yale nini? Shirki nyingi zapatikana hapo. Kwa nini watu kutufu mpaka katika makaburi? Watu kupiga rakaateni mpaka mbele ya makaburi? Watu wameenda kupiga rakaateni katika kaburi, mpaka wengine na vihando vyao pia kujuziwa kwenda kuingia katika makaburi kwa sababu kwenda kuchukua baraka. Hayo ni mambo ambayo yanapitika. Na je, kwa faa kutufu kwa isiyokuwa Alkaba? Qur'ani tukufu inasemaje? Faliyatawafu bilbaiti alatiq, watufu katika bait, nyumba takatifu. Nyinyi mwenda kutufu katika makaburi. Kusemwapo ziara nyinyi mumeziharibu, sizo ziara zinazotakiwa, sizo ziara zilizolengeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwasema mwatuhumu watu kwa kuwa wanafanya ibada katika makaburi. Hasi masala ya kutuhumu, ni masala ya kuwa watu sasa itikadi zimezama katika makaburi mpaka kusahauliwa Mungu wa makaburi. Na hapa na dalili. Dalili ya kwanza, subhanallah, watu wanyenyekevu zaidi hata kuliko kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Haki ni saa iliyoibwa tena katika hizo hizo ziara zao. Mjamaa mmoja tap akaruka na saa, alisimama imamu wao husema kwamba kwa wao fanisha kutaka kuvutia watu kuonekana kwamba kwa wao, Masala hatuwatangazi nyinyi kwamba kuwa muonekane waovu, mwataka murudi katika barabara ya sawa, mueleze watu ziara jinsi ilivyo. Jama, saa imeibwa, saa ya Mwenyezi Mungu kuibwa mpaka misikitini, haitoi mtu isaa, haikutoka hiyo saa, likatwa jua, ikatangazwa tena hivyo hivyo. Imamu akakumbuka, sisi tumekuja hapa kufanya nini? Ikiwa hapa tumekuja lengo ni ziara ya shekhe, basi alisimama tena, shika mic, sikilizeni, sote tumekuja kwa sababu ya shekhe walii huyu. Kwa hivyo yule aloiba saa airegeshe haraka, la si hivyo nitamwachia mambo ya saa, kumwachia mwenyewe aliyoko katika kaburi. Haki halikutwa jua, ikaonekana saa pale pale. Pima wewe mwenyewe. Alipotajwa Mwenyezi Mungu watu walisisimuka kwa hofu? Hawakusisimuka kwa hofu. Alipoatiwa maiti saa ikafanyweje? Ikaregeshwa. Kisha semeni ya ukweli jamani, tufanyeni ziara zitakiwazo, la yasimini, la vilua, la mashada, la milangilangi, la mapafyumu ya hali ya juu, mihaliwudi kwenda kuwekwa kaburini. Hebu niambia lengo lake nini? Ule bwana harusi, ule bwana harusi shekhe, mbona hayo asema kwamba kuwa ni urongo, ni iftira? Hapana, tuliwahi kupenya penya kwenye kaburi fulani ili tu tupate uhakika wa mambo yatendwayo. Haki ndugu zangu katika imani, si mashada hayo shekhe. Na tulifuatana na jamaa ambao au mashada hata hawayapati kamwe katika maisha yao, wakaona kwamba kuwa hii ni rizqul ghafla hizi. Aliyakusanya, aliyakusanya, humuogopi maiti wewe? Ha, asiogopi, hufie. Akayachukua. Mbali pesa, mbali kurubati, vyakula vyote huwekwa katika makaburi, vichinjo hupelekwa, ni sadaka. Sadaka za nani? Sadaka hupelekewa maiti. Hayo yote hufanyika katika makaburi. Mbali wengine kwenda kupeleka, Mtume hupelekewa barua, na wako mahujaji ambao kwamba kwa pia hupewa barua, mpelekea, mimi sikuwahi kwenda, basi mpelekee hii nsalimia. Tena watu wakatoka mabarua hupelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kutoa salamu, ukenda nsalimia na mimi Mtume, msiseme kwamba kwa tofauti, hapana, hapana yako, kwa sababu itikadi ndio iloua walimwengu. Watu wameangamia kwa sababu ya kuitakidi na yapitikao katika makaburi shekhe, vyakula vizuri vizuri kupelekwa katika makaburi, ambao yule alopeka hiko chakula hata hajitolei pengine kwa siku moja kujipikia yeye mwenyewe, enda kuwekwa pale kikaliwa na mtwa. Lakini hata kikaliwa na mtwa, kwa sababu ushavawa na itikadi mbovu, utasema si mtwa, ni huhu wali ametoka kwa sura za mtwa. Hayo wali gani kutoka kwa sura za mtwa? Nini? Kwa sababu itikadi hii. Msiseme mengine shekhe, ni kama wale walomfanya wali ametoka katika pango la kaburi lake kwa sura za nyoka. Kijiji ambacho ni maarufu, kijiji ambacho hata familia yangu iko hapo shekhe, kaburi fulani ambalo lilikuwa limezikwa hapo, nyaka ngia nyakatoka jumba gofu. Haki watu ikawa bado huu muamko wa sunna haujaingia, watu wakawa nadhiri zao upeleka hapo, kila kitu upeleka hapo. Kumbe hapo hapo likawa liko joka la kisawasawa, limezoea hapo pahala, kwa sababu pana tamtam nyingi. Nyoka akawa tayari ashazoea kula mpaka keki, nyoka amezoea kula mpaka chapati, nyoka amezoea mpaka kula kuku walochomwa kisawasawa na kuku wengine ni hivi hivi. Nyoka ambao amezoea kula vitu vizuri vizuri, halikuondoka joka kama hilo. Haki watu kwa itikadi yao wakenda kupeleka hizo kurbani zao, kisha wakikaa kwa mbali, likitoka lishazoea, likichunanga chunanga, likichunanga chunanga, jamaa usema alhamdulillah, dua yetu na sadaka yetu makbul. Kwa nini? Kwa kuwa mwenye ametoka akazitukua zile nini. Watu wakawa na fikra hizo, nyaka ngia nyaka toka, mpaka Mwenyezi Mungu kuleta uongofu kwa mja kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Ule ule nyoka siku mbili siku tatu, jamaa zikawa haziji zile tamtamu, likaamua kutoka. Alipotoka kwanza alipambana na mtunga ng'ombe maarufu sana, alipambana na yeye hapo hapo akamalizana, akammiza mambo kuishi.
Utefutwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakaenda katika pango, wakaona sasa zile athari ya kwamba kwa huyu ashamalizwa. Alomuua nani? Si alipigwa risasi na magemu wetu hapo, mambo yakamalizika. Mbona magemu hawakufa kumpiga risasi mwenye? Itikadi mbovu, na itikadi zikimvaa mwanadamu hatari yake ni hiyo, waweza kuhatirisha kufanya jambo lolote. Billahi alaikum, hii ni shirki ambayo iliendelea sana. Na mangapi shekhe, na mangapi mpaka wengine kucheguzwa huu msikiti na hili kaburi, kaburi la mwenye. Amua mawili, nikupe 20,000 kwa kila mwezi kwa kuwa wewe ni msimamizi wa msikiti, ama utangojea sadaka atakazoletewa mwenye. Haki akasema la, mimi tangojea sadaka atakazoletewa mwenye. Alikuwa na akili yake shekhe. Ile kungoja mwezi ni shilingi 20,000 kwa mwezi shekhe, lakini kwa wiki utakuwa umezipiga hata kama ni 100,000. Ya akhi, kwenda mipesa katika makaburi. Hata hivi sasa mambo hayajambo hayajamalizika kabisa, lakini mtu akitaka kufungua gari lake huenda aka nini akaweka, amewekewa kisanduku hapo kama cha posta, huenda akamwekea, akimwekea jamaa kule huwa akitungilia kwa mbali, kitungilia tungilia, ule tayari ashaondoka, huenda akifungua twende, zitahesabiwa usiku kwa watu washalala. Mpaka likitwa jua akenda, siku moja amefunga laki, siku moja 50,000, mbali miji mbuzi, mbali miji kuku, mbali misadaka ya kisawasawa, hataka shilingi 20,000 mimi. Alizitupilia mbali. Kwa nini? Wakaketi, wakanawiri, wakatajirika, wakafanya kila la kufanya, na tumo lao ntumo kupitia makaburi. Kisha usiseme mwasema uongo, mwafanya tuma, hiyo ni tuma, si tuma, mwabudu makaburi. Tuma gani na nyinyi mwafanya hivyo? Si tuma. Masala si masala ya tuma, masala ni masala mumeiharibu akida, ndugu zangu. Ndipo mkaruhusu mpaka wenye mahando kuingia katika makaburi, baada dhalika wakafanya ya kufanya. Mimi nitawasomea hii karatasi, simkusudii maovu huyu aloandikwa hii picha hii hapa. Huyu katika tulivyopata habari yake alikuwa mtu mmoja mwema sana, jina lake limeandikwa hapa, mtu mwema kabisa. Alikuwa na tangamano zuri na watu, alikuwa mtu ambaye haraka zake kwa walomjua wanazifahamu. Lakini angalia kilipofunguliwa kitabu cha masala hizi ziara ziara ambazo ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yalotokea ni yapi? Huyu aliyechunga nudhumu hizi ni al-Ustadh Abdullah Saleh Abdul Sheikh Shabibi Nahdi. Karatasi ikhraj kutolewa kwake ni Fathul Khair Mamburui, imetolewa Mamburui. Sikiliza, uko usawa ama hakuna usawa, na yote yamepitika kupitika kwa ziara. Huyu asema hili tulokusudia si upuzi, twawambia kukumbuka mawalia na wanazuoni pia ni amri ya jalia, dalili yake sikia, waman yuadhim rudia, maana takujilia, himahima twasimama waziwazi twawambia. Kulika sana hizo nudhumu. Sharifu wetu Saidi, ndiye hii picha yake hapa. Sharifu wetu Saidi ni bwana alosuudi, tabia yake waridi, amempamba wadudi, baraka kwetu huzidi, yeye tukimkusudi. Baraka kwetu huzidi, yeye tukimkusudi. Adui kwake hafidi, na kwa hizaya hurudi, himahima twasimama waziwazi twawambia. Shika kifungu, baraka kwetu huzidi, yeye tukifanyeje? Tukimkusudi. Haya, kwake tukitawasali, kwake tukitawasali, tukimuomba Allahu, tunayotaka hunali, hatukatazi Allahu. Yeye ni twahara ghali, amempamba Allahu, dalili haiko mbali, innama yuridu Allahu. Himahima twasimama waziwazi twawambia. Hii dalili haiko wazi, innama yuridu Allahu ni ile innama yuridu Allahu Kisha liyutahhirakum ahlal baiti, alaysa kadhalik? Ndilo hilo kusudio. Alipewa na Latifu elimu pia kanaa. Tukiimba na kusifu nuru iliyozagaa, ni haki yake sharifu na dalili hinitwaa. Hadithi iso dhaifu, akrimul ulama, himahima twasimama waziwazi twawambia. Ziara na kunudhumu sharifu kumfanyia ni amri kwa kaumu, ametwambia nabia. Ingawa si ya luzumu, dalili yake sikia, ni kuntu na haitukum, ni ile ambayo nimewambia kuntu na haitukum an ziyarati lquburi fazuruha, hadi mwisho malizia. Himahima twasimama waziwazi twawambia. Haya, peleleza katika hizi nudhumu, wa kukusudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kutawassal, watu hutawasali kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kama masala ya ziara, ziara ni ziyaratul qubur, ni kuzuru makaburi. Kwa nini kwenye ziara zetu sisi kuna takhsisi? Takhsisi ya kwamba watu hujitokeza kwa sababu ya ziara ya kaburi fulani. Kwa nini? Na wote ni maiti. Na ukisema yeye ndiye mwenye kusudia, lakini dua hutanganya yote. Kwa nini usitanganya kwamba kwa twenda kuzuru makaburi sio kumhusisha shekhe fulani, wali fulani, mwenye fulani, sharifu fulani? Ndiyo haya yakafungiwa mlango katika masala ya ziara. Tabu yake huwa ndiyo hiyo, kuanda magoma na mabendera, kisha maandamano. Nani akasema maneno kama haya? Ziara ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, ni kuangalia alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizuru kinamna gani, ili watu wazuru kama jinsi alivyozuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ufahamu tunavyoelewa. Lakini kufunguka kitabu kama hiko, ndio haya mambo sasa. Imekuwa sasa makaburi, mtu huenda kutishwa na aliyoko kaburini, akitishwa kwa jina la Mwenyezi Mungu akawa hata habari hana. Biidhnillahi alkarim, kwenye nudhumu hii baada jalsati istiraha nitawaelekeza msimamo wetu katika masala ya ziara na hizi ahadithi za kuonekana kina Suheli wamesimama kwenye kaburi la Mtume, yalotokea ni yapi? Yasemeni ili wenye kuyasikia waone ya kwamba hata walojaribu kwenda kusimama kwenye kaburi la Mtume walikatazwa kwa riwaya zilizo sahihi. Biidhnillahi alkarim tutayaeleza haya baada ya kikao. Barakallahu li wa lakum bilqurani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tayib, ziara tuiunga mkono, lakini tunasema zuruni Kiislamu. Ziara tuiunga mkono, lakini zuruni Kiislamu. Angalia hilo ukasema, angalia sema zuruni Kiislamu. Kwa hivyo ina maana kwamba kuwa sisi hivi ziara zetu ziara za kikafiri? Moja plus moja jaza wewe mwenyewe. Hatutaki kero sisi. Zuruni kama Uislamu unavyotakiwa. Na sijali kuona wengine wasema kwamba kuwa ni uzito, maneno haya ni mazito. Hapana, pana mazito zaidi ya kutoka kwao. Mwajua hivi sasa wao tauhidi tatu zile ambazo twaitakidi, wao wanasema ni sawa na itikadi ya utatu ilo nao Wanasara. Lakini kwa kuwa hatuna insafu, hilo si lolote kwa kuwa walosema kina fulani, lakini litakuwa ni zito ikiwa limesemwa hapa, na hakuna wasiwasi kwa sababu ni haki, na haki kama tunavyosema lazima ibainishwe wazi. Tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat, haki halikuelekea na itikadi ya utatu ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu. Tayari wao wamefanya hivyo. Itikadi ya mawahabi sawa na itikadi ya Wakristo.
Kwa sababu Wakristo itikadi yao wanaitakidi kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Takatifu, na wao wana tauhidul uluhia wa tauhidul rububia wa tauhidul asmai wa sifat. Halivi hilo nkufananishwa sisi na wasiokuwa sisi. Lakini huku kukitajwa tu mfano mmoja huwa ni balaa, kwa sababu insafu hakuna, na hii dini sisi tumeandama kimikao. Tumeona zile nudhumu alotungiwa Sheikh Said na watu namna wanavyofanya katika kaburi, na hakuna budi nitaeleza vile vile kwa nudhumu za Al-Akh Ahmad Msallam aliyoijibu karatasi hii kwa maneno yanayofuata. Sikiliza vizuri sana. Asema zuruni Kiislamu, na ndivyo tunavyoambia zuruni Kiislamu. Nataka toa bayana kwa kila mwenye busara ya msimamo wa sunna kwenye kuhusu ziara, jua ruhusa hakuna ya kufunga misafara kwenda kufanya ziara ya makaburi ya mbali. Aliruhusu Rasuli hili jambo la ziara kusudi wenye akili waikumbuke akhera, sikurudi ujahili wa ngoma na mabendera, hizo kwetu si ziara, ni mambo ya ujahili. Kutukuza shairi mema ya alotuumba, sikuzuru makaburi kwa nia ya kuyaomba. Tizameni tafsiri ili mufahamu kwamba ya batili kuyapamba hakuyafanyi ya kweli. Ali bin Huseini, hiyo ni hadithi, ni ubingwa tu wa utungaji, akaitafsiri hiyo hadithi kwa nudhumu zake, barakallahu fi. Ali bin Huseini alimuona rajuli mesimama kaburini kwa tumwa wetu Rasuli, akamzuia, kwani kuna sahihi kauli yake Mtume Rasuli ya kulizuia hili. Kaburi siifanyeni yangu mimi kama idi. Mwaikumbuka hiyo hadithi? Kaburi siifanyeni yangu mimi kama idi, majumba sigeuzeni makaburi ni kutadi, rehema niombeeni popote hakuna budi, salamu zenu akidi zitanifikia kweli. Hadithi Abi Daudi ya kuizuru kaburi na sunani za Saidi huyo bin Mansuri hazifanyi la kusudi Muislamu kusafiri kwenda kuzuru kaburi ni jambo la fadhaili. Na hadithi ya Hasani Suheli aloisema, alimuona yakini yu nyumbani kwa Fatima, Suheli yu kaburini kwa Mtume mesimama, akamfunza kukoma la kulizoea hili. Alimwambia, kwa nini Suheli nimekuona mesimama kaburini kwa tumwa wetu Rabbana, memuuliza makini ili ampe bayana, basi sikiza bayana zilotoka za ukweli. Akatemka Suheli kujibu kwa kuheshimu, nimekwenda kwa Rasuli kumpa tumwa salamu, lakini Hasani mbili hilo hakuona tamu, na kueleza ufahamu la haki na la batili. Ndipo Hasani aseme kwa ukweli na yakini, kumsalimu Mtume si lazima kaburini, kusudi ukasimame Mtume amebaini, popote ni salimuni, salamu zitawasili. Mwisho akawambia, na kabisa wasiwasi Hasani aliutoa kwamba salamu halisi Mtume kufikishiwa, sisi na Waandalusi kwa hilo tu sawasawa. Wapi kusafiriwa kusudi kwa jambo hili? Kwa maana hakufungwi misafara kwa sababu ya makaburi. Kwa hivyo vita huwa ni sampuli hii, mvile ungiavo unajibiwa kinamna hiyo. Nudhumu za kuzuru makaburi na kuzuru mashekhe ni nudhumu za kuwaelekeza watu huko sivyo, na watu wanatakiwa waukataze munkari kinamna yoyote ili watu wapate kuzuru Kiislamu. Akhiran, kufunga khutba yetu, mzee ambaye tunamkumbuka na siku zote hatuati kumkumbuka kwa bonge la munkar alilolivunda, na ni mzee ambaye alikuwa amefikisha karibu miaka 70 na kuendelea. Kipindi hiko nafikiri tuliwahi kueleza, ni kipindi tu wakati sisi tunasoma Darul Ulum. Munkar ukionekana ni ukatazwe. Watu si kuabudu makaburi tu, lilitokea ibada ya makaburi kwa watu kuanza kuabudu mapango, kuabudu miti, kupeleka sadaka kwenye michaa fulani, nadhiri kwenda kuvusa kwenye mitaa fulani. Nakulu lakum billahi alaikum, miaka 80 kuna mzee mmoja ambaye aliathirika kwa sunna, Na hapa nasema ya kwamba wako ndugu zetu walipoathirika kwa suna wameathirika vizuri sana, na huamua kuiandama suna kiilivyo. Wadigo waloamua ni wasuni, wameamua kikweli, barakallahu fihim. Tayib, na tunaona lazima tupigie mifano Sheikh, kwa sababu hii si dini ya ukabila. Ukienda katika miji yao utaona hata namna wanawake walivyoathirika kwa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Mama wa miaka sijui mingapi utaona amepiga jilbabu la kisawasawa. Nini? Alipoelezwa tu Muislamu anatakiwa ajisitiri kisampuli, alivua mitandio yake, na ni mama pengine miaka 40 60, akapiga jilbab bila kuogopa kunenwa, bila kuogopa kuseng. Ndivyo ilivyo. Lakini sasa hapa mama zetu mvichandio tu, vichandio, na mtu akipiga yani nikabu yake ni nikabu, kichandio kiko hapa, kifua ni hivyo hivyo, huwa hakuna cha hijabu. Nini? Huogopa tapiga vipi jilbabu mimi mpate kutekwa. Ndipo ikawa kumezidi yani ufisadi kuenea, kwa sababu wamechangia vile vile kwa huku kutokuvaa kisawasawa, wameathirika kwa suna. Barakallahu fina, sisi wa kuiga. Tayib, mzee huyu shekhe alipoathirika kwa suna, nafikiri ni kisa maarufu, hata shekh wakati huo ni naibul mudir wa Darul Ulum, kulikuwa iko dasturi ya kupunganwa punganwa kila alfajiri, siku kadhaa watu huenda kwenye pango fulani na wagonjwa wanne, wagonjwa watatu, kukaanza vigoma goma vigoma goma vigoma goma, kisha waganga wawili wakenda kwenye ile pango ambayo iko katikati mwa bahari, huwinda ile tarehe za maji kidogo yametoka ya wale waganga kuweza kufika katika ile pango, kisha huenda kunena maneno fulani. Wakamuita ule mwenye pango, wakamwambia maneno, lakini akiitwa huitikia, lakini hawasikii watu wote, asikiao ni wale waganga wawili tu. Angalia dhuluma hizo, wawili tu ndo wanasikia. Nimemuita jini, amenijibu kadhaa, asema kadhaa, kisha apange orodha mambo yatakao maisha humwendea. Hu mzee katika kuathirika kwake kwa sunna, na hufaa kukumbukwa mema kwa wema kama hawa waloleta tarehe, japokuwa si katika asru sahaba, lakini alijaribu. Aseme sisi hivi, mimi nitakufa nikiulizwa mbele ya Mungu kwamba kwa hawa walikuwa hupungana hapa, na mimi kiwaona msitafute mbinu za kuukanya munkari kama huu, si Mwenyezi Mungu ataniadhibu. Angalia mzee Sheikh hakusoma shekhe, lakini tu ile kwa kupokea pokea akaathirika, ikawa ataka kunena na kutenda. Akasema hili litakuwa suna yangu, niwe ndiwe wa kwanza mimi kuvunda munkar kama huu. Billahi alaikum. Aliotea zile tarehe zao. Alfajiri giza, alikimbia mzee, alikwenda mpaka kwenye ile pango, akaingia ndani, akaketi kimya. Ukianza mwendo wa saa 12 12 zitasa na zigoma tayari, lia ngoma jamaa waja. Mzee akaketi vizuri, akawangojea, wakaja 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 mpaka hatua tano. Waganga sasa wakakurubia, wakurubia na lile pango, si ndani ya pango, kwa hatua tatu wakaanza kusema, na wametukua mbuzi, kuku, chakula, nini nini. Akasema ya fulan, akamuita ule jini kwa jina lake. Alipoitwa ule mzee akasema labbaik. Aliposema labbaik, mganga wa kwanza akamtazama mganga wa pili, akamwambia kama kumwambia sikiza mambo. Akaita tena ya fulan, akamwambia labbaik. Sasa ile labbaik ikatakata, wagonjwa pia wakasikia, hata wale wahudhuria wote wakasikia. Sasa kila mmoja amekuwa kumwangalia mwenzake kwamba kwa leo kuna maneno haki ya Mungu. Sasa ikawa nzee taka kumaliza kazi, hutaita niite labbaik, taita mambo nini? Akaita mara tatu, ya fulan, akaambia labbaik. Sasa nawaomba nyinyi waganga msongee kidogo niwape ati nawaomba waganga msongee kidogo niwape ujumbe mwenechwe. Ile kusema songea niwape ujumbe hakukuaganwa. Waganga walipasua safu mbio mbio mbio, na wagonjwa walifuata, na lile gurupu lote linafuata, na barabarani awao nao naye huunga mbio, kukakimbizanwa kukakimbizanwa.
Mzee akafungua fungua vitu pale zilizoachwa pale, akafungua fungua mbuzi pale, asembea alhamdulillah, sina dhambi mimi kwa hizi, si sadaka amezileta kwenda nazo shambani kule. Masala munkari wa kupunganwa kwenye jabali hilo ulikoma kuanzia tarehe hiyo mpaka leo, kupunganwa sehemu nyingine. Kwa nini wazee hawajaribu shirki ngapi zilizoko? Kila litokealo lazima aitwe mwalimu tu, kila litokealo shekhe uko wapi? Watu ni wajaribu waondoshe munkar. Kama wazee kama hao ndiko kuathirika kwa sunna. Kuathirika kwa sunna watu hufanya hivyo, ni hili halimo halimo, kufanywe mbinu za kuondoshwa, masala huwa yamekwisha. Hiyo sasa hukumbukwa ni mara ngapi katika kila kikao ikija mithali za kisampuli, mimi hu mzee mwenyewe humkumbuka, na kinkumbuka tunasema ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu amghufirie. Kwa nini? Ni munkari mkubwa aliuondosha. Ni lazima kutafutwe mbinu kuondoshwe munkar kama huu, na ni lazima watu wafundishwe namna ya kuzuru itakiwao, sivyo kuzuru tu kinamna yoyote mpaka watu wakaenda wakafanya takdisi za kubur na kwenda kulalamika katika makaburi na kwenda kuweka manadhiri katika makaburi. Kisha sura ni sura za nini? Ni sura za ziara. Ziara ilivyothubutu ni kama jinsi nilivyoeleza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo akalifanya. Kwa hivyo watu ni wafuate hadi nabawi sharif. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo inshallah katika dini, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kuwa ni haki kisha aturuzuku kuifuata, na atuonyeshe batili kuwa ni batili pia aturuzuku kuiepuka. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa aqimis.